NMB mnasemaje huko?
Kwanza nakushukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi hii kuweza kuongea na Watanzania kwa ujumla. Siku hii ya leo sisi kama benki ya NMB tunayo furaha kuwajulisha wateja wetu wote kwamba karibu takriban wiki moja iliyopita tulizindua promotion kabambe, promotion tunayoiita MASTA BATA. Promotion hii ya MASTA BATA ina lengo la kuwashukuru wateja wetu kwa kubenki na sisi katika kipindi cha chote hichi, hasa katika mwaka huu wa 2018. Na promotion hii inawatuza wateja wetu ambao wana kadi za NMB Mastercard au wanatumia huduma yetu ya MasterPass kila wanapofanya malipo. Na wanapofanya malipo kwa kutumia kadi hizo, popote pale ambapo kuna alama ya Mastercard inakubalika au kuna alama ya MasterPass inakubalika, wanaingia kwenye mpango wa draw maalum ambayo inasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha ya Tanzania, ambayo inawawezesha kuweza kujishindia zawadi mbalimbali. Naam.
Napenda utupe ufafanuzi tofauti ya Mastercard na MasterPass.
Okay. No, asante sana. Tukisema Mastercard na MasterPass, kwanza hizi zote ni bidhaa ambazo zinatokana na kampuni ya kimalipo inayoitwa Mastercard. Lakini Mastercard card maana yake tunaongelea ile plastic ambayo ina teknolojia ya kuwezesha kufanya malipo na unaweza ukaitumia kutoa pesa kwenye mashine za ATM. Una uwezo wa kulipa kwa kutumia mashine zile zinaitwa POS, yani point of sale devices, na pia unaweza ukalipa na kufanya manunuzi kwenye mtandao, yani e-commerce au online purchases. Lakini tukiwa tunaongelea MasterPass, maana yake ni mfumo wa teknolojia ambao unasapotiwa na Mastercard ambao unawawezesha wateja kupitia simu zao za mikononi kuweza kufanya malipo pindi wanapodhuru sehemu yoyote ile ambayo ina specific QR code, inaitwa QR code, yani quick response code ambayo una uwezo wa kuiscan au inaweza ikawa ina namba ambayo una uwezo wa kuiandika kama unatumia simu ambayo
Sio smart.
sio smartphone. Yes.
Kitochi.
Yaweza kuwa kitochi, yaweza kuwa simu yoyote ya aina yoyote ile, lakini inakupa teknolojia ambayo inaweza ikafanya kazi whether is a smartphone au ni simu ya kawaida tu.
Aha, kwa ukafanya manunuzi na malipo ya aina yoyote wakati wowote.
Naam. Wakati wowote.
Kunapokuwa na mtandao umetulia, si ndio?
Yes, kwa kusema ukweli, kulingana na teknolojia ambayo imekuwepo sasa hivi, tunaona mtandao kwa kweli umetulia. Siku hizi hatuna shida yoyote ya kusema kwamba kuna mtandao, kuna changamoto zozote za mtandao, mtandao umetulia na wakati wowote sasa unaweza ukatumia. Huna haja tena ya kuendelea kutembea na pesa, kwa sababu kutembea na pesa unaweza ukavamiwa, lakini mtu akikushika una plastiki au tu una kisimu chako cha tochi na unaweza ukafanya malipo yoyote ile, haikusumbui sana.
Siku hizi lakini wezi wanatembea na mawakala wa hizi kampuni za pesa. Tuachane na hiyo.
Yeah.
Tuangalie kampeni ya MASTA BATA. Kwa nini neno MASTA BATA?
Naam, nadhani ni swali zuri. Sababu kubwa ya kwa nini tumeita kampeni yetu MASTA BATA ni kwa sababu hii kampeni inahusisha muunganiko wa mambo mawili. Kuna neno master ambayo inatokana na ufupisho wa Mastercard, ambayo master kimsingi ni kwa Kiingereza ni kama great, kubwa kidogo. Na ukiongelea bata, bata is a Swahili slang kwa kumaanisha fun, furahia. Kwa watu wanasema kama Watanzania ukiwaambia kwamba nakula bata wanajua kwamba una enjoy. Kwa hiyo ukiongelea kimsingi MASTA BATA, combination yake inamaanisha kwamba ni kama furaha kuu. So furaha kuu inakujia pindi unapotumia huduma ya NMB ya NMB Mastercard au NMB MasterPass, kwa sababu kuna baadhi ya zawadi ambazo tumeziweka kwa washindi wetu mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuweza kuita jina ambalo linaweza likawafurahisha wengi wa Tanzania na Pia linaendana na zawadi kemkemu ambazo tunazitoa katika kipindi hichi chote cha kampeni.
Zawadi gani? Ili tujue ni batas.
Asante. Tuna zawadi za aina tatu ambazo tumewaandalia Watanzania ambazo wanaweza wakashinda. Zawadi ya kwanza ni kwamba tumeamua sisi kama NMB katika kipindi hichi chote cha kampeni ambacho kitadumu kwa wiki 10. Kila wiki benki ya NMB itawapa washindi 20 kiasi cha shilingi 100,000 kila watakapokuwa wamefanikiwa kutumia kadi zao za NMB Mastercard au Masterpass au huduma ya Masterpass na kuingizwa kwenye draw na kujishindia. Kama nilivyosema awali kwamba tuna draw ambayo inasimamiwa na watu wa bodi ya michezo ya kubahatisha watakao kuwa wanaweza kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika katika hali inayoendana na utaratibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo kila wiki tutapata washindi 20 ambao tutaweza kuwapatia zawadi ya shilingi 100,000 kila mtu kupitia akaunti yake ya NMB. Lakini pia tunategemea kwamba kila mwezi tutakuwa na washindi 6 watakaojipatia zawadi simu aina ya Samsung Galaxy S9 Plus. Hii ni simu mpya kabisa ya kijanja ambayo kwa kweli itawapa nafasi ya watu kuweza kupiga selfie za kutosha hapo mbeleni. Na hizi tutazitoa katika kipindi cha miezi miwili, tutatoa mara mbili. Kwa hiyo washindi jumla 12 wataweza kujipatia mwezi wa kwanza na pia katika mwezi wa pili. Kama nilivyosema, kampeni itadumu katika kipindi cha wiki 10. Na zawadi kubwa kabisa ambayo ni ya mwisho, hii tutawapatia Watanzania watatu ambao wataweza kupata nafasi ya kusafiri kwenda Dubai. Na hawa watu watakao kwenda Dubai watapata nafasi ya kwenda kukaa katika hoteli ya nyota ya 5 ambapo gharama zao zote zitakuwa zimelipiwa na benki ya NMB. Lakini kizuri zaidi ambacho tunaweza tukakisema kwa hawa watu ambao wataweza kwenda Dubai pia watapata nafasi ya kuchagua mtu mmoja ampendaye. Kwa hiyo kama ni baba anaweza akamchagua mke wake, kama ni mama anaweza akamchagua mume wake.
Lakini haimfungi sana achague mke wake.
Naam, lakini tunaamini hana sababu yoyote ya kwenda na mtu ambaye sio ndugu. Na haijalishi, unaweza ukasema kwamba mimi baba lakini napenda niende na mtoto wangu au napenda niende na binti yangu.
Na binti yangu na kijana wangu.
Naam. Au boyfriend anapenda kwenda na girlfriend wake. Yote hii inaruhusiwa. Na wataweza kupata nafasi ambayo wataenjoy pale Dubai kwa kipindi cha siku 3, gharama zote zimelipiwa na kuhakikisha kwamba wamerudi hapa salama. Ndio maana tunasema hii ni MASTA BATA. Yeah.
Kwa hiyo kuingia katika draw inategemea na kiwango cha manunuzi uliyofanya kupitia Mastercard ama Masterpass.
Labda niseme tu kwamba sisi lengo letu sio kiwango cha kiasi gani unatumia. Hata kama unanunua maji ya shilingi 1000, wewe lipia tu kwa Masterpass au kwa Mastercard na utajumuika, na hauhitaji hata kujirejista.
Sababu
Hamna kusema kwamba lazima nijiandikishe ndo nianze kushiriki kwenye kampeni. Hapana, unachotakiwa tu kufanya, tumia kadi yako ya NMB Mastercard au utumie NMB Masterpass unapofanya malipo. Na malipo haya yanatakiwa tu kuwa kupitia kwenye huduma zetu zozote zile za kwenye restaurant au unapoenda kununua vitu kwenye mtandao. Na labda tu ni muhimu kusema kwamba hii haijumuishi miamala itakayofanyika kwenye ATM. Hii ni kwa ajili tu ya malipo kwenye mashine za malipo zetu tunaita POS, au unaponunua vitu kwenye mtandao au kwenye QR code yenyewe.
Au unapolipa faini ya polisi.
Kulipa faini ya polisi hiyo tunalipa, lakini hatutumii huduma ya Masterpass. Yes.
Na tuangazie kampeni hii, watu wanaokaa pembezoni vijijini wananufaika nayo vipi? Maana imekaa kimjini mjini sana.
No, labda niseme kwanza, sisi kama NMB tuna Matawi zaidi ya 220 yaliyotapakaa Tanzania nzima. Na kwenye haya matawi sasa yanawapatia wateja wetu nafasi kwamba kama uko pale na unaweza kuwa unahitaji kuweza kufanya malipo, kuwezesha wateja kufanya malipo kwa kutumia Mastercard, unaweza ukaona tawi letu lolote lile ambalo liko karibu na wewe, na tutahakikisha ndani ya masaa 72 utakuwa umeshaweza kupata mashine yako ambayo itakuwezesha kuweza kufanya malipo. Lakini pia utaweza kupata ile QR code ambayo itakuwezesha kufanya malipo. Na la msingi zaidi, haimaanishi tu kwamba unatakiwa kwenda kufanya malipo haya kwa kutumia mashine ya NMB au QR code ya NMB. Hii unatumia mashine yoyote ile. Kwa hiyo hata kama benki ya NMB haijatoa mashine, bado unaweza ukatumia mashine yoyote ambayo iko karibu na wewe kuweza kufanya malipo, na pia unaweza ukatumia MasterPass QR code yoyote ambayo iko karibu na wewe. Lakini la zaidi, tunawakaribisha wateja wote, wafanyabiashara ambao wangependa kuweka rekodi zao vizuri na wanapenda kuwapa nafasi wateja wao waweze kushiriki katika kampeni, kutembelea tu tawi letu ambalo liko karibu nao na kuweza kuomba mashine hizi ili waweze kuwaruhusu wateja Tanzania nzima waweze kufanya malipo kwa kutumia teknolojia hii ambayo ni rahisi, salama na nafuu kabisa.
Wasiwasi wangu na pengine wateja wengi, kuna usalama kiasi gani katika kufanya malipo kutumia hizi kadi zetu za Mastercard?
Nadhani hili ni swali zuri zaidi, na ningependa kuwajulisha Watanzania na umma kwa ujumla kwamba aina za kadi ambazo NMB inazitumia ambayo ni NMB Mastercard zinakuja na teknolojia maalum ambayo inaitwa EMV compliant. Yaani nikisema EMV compliant ni teknolojia ambayo imethibitishwa kimataifa kwamba unapokuwa unatumia kadi ambayo ina chip na pia ina pin, ni salama kwa sababu cha kwanza hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akafoji akatengeneza kadi ya namna hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya muamala wowote. Lakini hata kama ukiwa hutumii kadi, ukiwa unatumia MasterPass, pia tumeunganisha kwenye mtandao ambao unakulazimisha kila unapofanya malipo kuweza kutumia namba yako ya siri ambayo unaifahamu wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama wateja wakitusaidia na wakijitahidi kuhakikisha kwamba hawampi mtu yoyote namba zao za siri, kamwe tunawahakikishia hawawezi kufanya au kujikuta wameingia kwenye changamoto yoyote ya kuweza kupoteza fedha zao kwa namna yoyote.
Kuna wengine wajanja wajanja unaingiza namba yako ya siri, anakuambia naona mtandao si mzuri, utarudi baadaye, kumbe mzigo ushaingia.
Unaweza kukutana na baadhi ya watu ambao ni wajanja, na ndio maana sisi kwetu tunaamini kwamba prosesi yetu au mfumo wetu wa kuweza kuhakikisha kwamba ni nani anapewa aina ya mashine na ni nani anapewa na kuruhusiwa kufanya malipo kupitia QR code amepitia a process ambayo inakuwa vetted. Na huu ni utaratibu ambao umewekezwa kwa mfumo wote wa Mastercard ambao tunalazimika kufanya process ya kuweza kuwatambua wateja ambao watakuwa wanafanya hii miamala, na pia tunawapa mafunzo ya kuwawezesha kufanya miamala ambayo ni sahihi, kwa sababu kama usipokuwa na namna nzuri ya kuweza kuwaelekeza watu, then unategemea biashara inaweza ikaenda ndivyo sivyo. Kwa hawa watu wote ambao tunafanya nao kazi wamepitia mafunzo maalum, lakini pia sasa hivi tuna namna ya sisi ya pekee pia ya kuweza kugundua mfumo wa miamala inayofanyika kama ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo wateja wetu wanalindwa vizuri. Yes.
Namba C ni Boma Rabala, mkuu wa idara ya biashara ya kadi kutoka NMB. Tunaangazia kampeni ya MASTA BATA. Nadhani na mimi tajaribu bahati yangu, pengine nitakuwa mshindi wa kwenda Dubai. Lakini msinipangie wa kwenda naye.
Pasipo shaka utapata nafasi.
Naweza kaenda tu na mshikaji wangu Fadhili hapa, tukaenda kufurahia maisha kule. Boma, ningependa kujua pengine mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba elimu mfano ya kuelewa MasterPass. Unajua Tanzania wengi ni teknolojia mpya sana.
Mna mikakati gani ya kufanya kampeni mbalimbali ili kuweza kuwapa watu uelewa zaidi?
No, asante. Kuna jitihada nyingi ambazo tunazifanya kuwawezesha Watanzania na wateja wetu kuweza kutambua namna gani wanaweza wakazielewa bidhaa zetu. Cha kwanza ni kwamba tuna mfumo wa elimu ambao tunautoa kupitia matawi yetu ambayo yameenea Tanzania nzima. Lakini pia tunatumia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawasambazia watu elimu ya kuweza kuwajulisha namna gani wanaweza wakafaidika. Lakini katika mfumo huo tofauti tofauti kwenye makongamano yetu mbalimbali pia tunatumia nafasi tunazokuwa nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hii ili watu waweze kuelewa namna gani wanaweza wakatumia bidhaa zetu.
Hususan vijijini. Sasa hivi kuna minada ya ng'ombe kuelekea sikukuu hizi, watu wanafanya sana manunuzi, wanatembea na cash kwenye mifuko, kwenye mabegi makubwa. Hawa na wenyewe mnawatazama kweli?
Kwa sisi kama sisi kwa kweli tunafanya jitihada kubwa sana na kitu kimoja ambacho ni kizuri tayari tumeanza kuona kwa kiasi kikubwa kwamba wateja na umma kwa ujumla wanaanza kuelewa umuhimu wa kutumia mfumo wa benki, na kwa vile pia serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufanya miamala mingi kufanyika kielektroniki, imesaidia watu kuweza kupata ufahamu kwamba hawahitaji kubeba pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kufanya malipo. Na tayari tumeshaona kuna baadhi ya maeneo ambapo tumeweza kuisaidia serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malipo haya yanafanyika katika mtandao wa kielektroniki. Na labda tu kwa sababu mimi sio msemaji wa serikali, lakini kuna miamala mingi ambayo naweza nikasema kwa confidence kwamba tayari tumeanza kuiona inafanyika kwa kutumia mfumo wa malipo maalum ya serikali ambayo tunaamini kwamba jinsi siku zinavyokwenda watu wataendelea kufanya mabadiliko na hatimaye tutafikia ndoto yetu ya kuwa nchi ambayo ni cashless au ina less cash kwenye uchumi.
Naam, nikushukuru sana kakaangu Boma Rabala, na punde kuanzia saa 1 hivi atakuwa katika redio yako ya taifa kukujuza kuhusiana na kampeni hii ya MASTA BATA ambayo mnaifanya ndani ya wiki 10. Kwa hiyo wiki ngapi zimekwisha toka tarehe 11? Kama mbili hivi, si ndio?
Yes, sasa hii hapa ni wiki ya pili tunaingia.
Pili. Kwa hiyo bado wiki 8. Kwa hiyo watu tunaweza tukala Krismasi vizuri, si ndio?
Na ni kweli kabisa. Nadhani kwa sababu sasa ndio tunaanza wiki ya pili, bado kabisa ni mapema sana. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuweza kushinda na ni rahisi sana kujumuika katika promotion hii. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote ambao wana akaunti na wale ambao hawana akaunti waweze kufungua akaunti, kwani ni rahisi kabisa. Yeah.